Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Moja kwa moja na kupeleka hadi mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo misa ya Askofu Cornelius Korir, marehemu Askofu Cornelius Korir inaendelea hivi sasa. Tunaungana na mwanahabari wetu Elvis Kosgei ambaye yuko huko. Elvis, hujambo? Kuanzia asubuhi tumeona wananchi wakiwa wanapata nafasi ya kuona mwili wa askofu. Hivi sasa hisia zilizopo katika misa hiyo ni zipi?
Naam, hivi sasa Mashirima, kwa kweli tukiangalia wengi wa wale walioweza kufika hapa, utaona kwamba nyuso zao ni nyingi tu za simanzi, manake askofu alikuwa amewagusa wengi na alikuwa ameweza kufanikisha mengi, ndiposa unaona kwamba baadhi ya wakazi waumini waliweza kufika hapa wana nyuso ambazo zimesononeka, lakini nikiangalia nyuso labda za padri na baadhi ya wakuu wa kanisa wanasema tu ni jambo ambalo tumekuja kusherehekea maisha ya mwenda zake, kwa sababu alikuwa amefanikisha mambo mengi katika eneo la North Rift na Kenya nzima kwa jumla. Kwa wale ambao tutasema kwamba washatizama mwili, mida ilipofika saa 9:30 basi misa ya wafu ikaanza rasmi, na nikiangalia kwamba ni zaidi tuseme ni maelfu ya watu kutoka pande mbalimbali, kutoka kaunti ya Nandi, Elgeyo Marakwet, kutoka hadi Trans Nzoia wameweza kufika katika kanisa hili la Sacred Heart of Jesus hapa mjini Eldoret kuja labda omboleza kwa mara ya mwisho mwisho, huku wakisubiri kesho mazishi ya mwenda zake. Kwa mujibu wa askofu wa eneo la Lodwar ambaye ni Dominic Kimengich, ambaye ndio hivi sasa anaendelea kuongoza misa hii ya wafu, wamesema kwamba kwa wale wanasiasa ambao wameweza kufika hawatarajiwi kwamba waweze kutoa kauli ambazo zinafungamana ama zinaegemea siasa sana sana. Maanake walisema kwamba kwa mujibu wa marehemu angependa sana siasa ziweze kugusiwa katika mazishi yake ama katika hafla yoyote ile ambayo inamuhusisha. Na labda kukutajia Mashirima, pia kikuu zaidi ambacho tutakuwa tunafuatilia ni kwamba eneo mahususi ambalo askofu atazikwa kesho, maanake tunaambiwa ni ndani ya kanisa kwa mara ya kwanza, na tunaambiwa kwamba ni eneo ambalo ni mita takriban 2.9 na urefu wa mita 1.225 na liko karibu sana na ule mnara ambao ni wa Bikira Maria. Kwa hiyo wanasema ni litakuwa ni kama kijisanduku ambayo ina milango miwili tofauti. So ni jambo ambalo tutaangazia hasa ni watazikwa kwa njia gani. Je, jeneza litawekwa ndani ama kuna shimo ambalo jeneza litaingizwa? Kwa hiyo ni jambo ambalo tunasubiri. Kwa baadhi ya viongozi ambao wameweza kufika humu, tunaona viongozi mbalimbali wakiongozwa na gavana wa kaunti hii Jackson Mandago, mbunge ambaye ili eneo hasa liko katika eneo bunge la Moiben. Tunaona Phila Steven pia yuko, mbunge wa Ainabkoi William Chepkut ambaye ameweza kufika, na baadhi tu ya viongozi ambao wamekuja katika misa ya wafu. Kwa hiyo muda si mchache itakuwa watakapokamilisha labda ibada yao, basi viongozi watakuwa wanatoa hotuba yao ili tuweze kusikia hata wana yapi ya kusema. Huku katika siku za nyuma tulikuwa tumeshuhudia kwamba walikuwa wamemsadidia sifa sana mwenda zake kwa jitihada zake za kuleta amani, upatanishi na kuwa kiongozi wa taifa. Mashirima.
Naam, Elvis, hapo kesho shughuli inatarajiwa kuanza saa ngapi na ni kina nani ambao wanatarajiwa haswa kwa upande wa viongozi ambao watahudhuria hafla ya kesho?
Naam, kwa mujibu wa Padri Njoroge ambaye ndiye anasimamia kitengo kikuu cha mawasiliano, wamesema kwamba misa ya mazishi ya kesho itaanza mida ya saa 4, na kikuu zaidi ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anakuja hapa kuwaongoza viongozi wa nchi katika kumwomboleza askofu mwenda zake. Labda kukutajia kuhusiana na Rais Uhuru Kenyatta, mara ya mwisho akija huku aliweza kuja katika kanisa hili la Sacred Heart of Jesus, lakini kipindi kile mwaka 2013, kipindi kile akiwa rais mteule. Kwa hiyo tunaona tena anarejea tena akiwa rais mteule huku akisubiri Labda hatua ama ni nini hasa mustakabali wake baada ya mahakama kuu kuweza kujua kama ataapishwa ama endapo tena kutakuwa na muda mwingine wa siasa. Kwa hiyo Rais Uhuru Kenyatta akiwaongoza hasa viongozi wa Jubilee, vilevile naambiwa kwamba mrengo wa upinzani, licha ya kwamba kinara wa NASA Raila Odinga yuko Marekani, tunaambiwa kwamba huenda seneta wa Bungoma Moses Wetangula ataongoza pia mrengo wa upinzani katika kuja kumwomboleza mwenda zake. Kwa hiyo ni shughuli ambayo kesho hatutaraji kwamba itachukua muda mrefu, manake wamependa viongozi wote waweze kuzungumza leo, ndiposa kesho ikuwe tu rais, labda naibu wa rais, baadhi ya familia na labda seneta wa Baringo Gideon Moi ambaye vilevile atakuwa anamwakilisha rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi.
Naam, asante sana Elvis Kosgei hapo kutoka kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret ambapo misa ya wafu ya kasisi ya askofu marehemu Cornelius Korir inaendelea, na pia akiwa anatueleza jinsi hali itakavyokuwa hapo kesho, wale ambao wanatarajiwa kuhudhuria mazishi yake katika kaunti hiyo. Kwingineko, gavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi ameulaumu uongozi uliopita wa Peter Munya kwa kusababisha kupungua kwa kiasi cha kodi kinachokusanywa katika kaunti hiyo. Kiraitu amedai kuwa Munya alitupilia mbali ukusanyaji wa kodi katika kaunti hiyo kipindi cha uchaguzi.
Suspended payment of county revenues during the campaign period. Many market traders, business owners, and transport operators have not been paying county fees and charges. There are several markets currently under construction which have taken too long to complete. The roads in most of our markets are now impassable, and traders and their customers are wading in mud. There is serious flooding in some markets like Kianjai Market, which is virtually submerged in water. This is an urgent appeal to the business community in Meru County to support our government by immediate resumption of payment of all county revenue, all county levies.
Tuelekee ukanda wa Pwani ambapo simba mmoja ambaye amekuwa akiwahangaisha wenyeji wa kaunti ndogo ya Magarini kwa miezi kadhaa amekamatwa na maafisa wa huduma kwa wanyamapori. Wakazi wamekuwa wakipiga ripoti kuanzia miezi 5 iliyopita, lakini hakuna hatua madhubuti iliyochukuliwa. Wanasema wamepoteza mifugo wao kwa simba huyo, lakini baada ya hatua kutoka kwa KWS sasa wana sababu ya kupumua.
Ninasikitika sana kwa ng'ombe yangu ambayo imeliwa na huyu simba, lakini namuomba kwa msaada mnisaidie. Tuliteseka sana na hii hali ya woga, lakini tunashukuru kwa vile askari wamekuja wakamtega, hivi wamempata.
Simba wamekuwa wakisumbua sana. Ilikuwa na shida mwaka jana, maeneo haya alikuwa akionekana hata kwa hiyo boma pale juu. Mwaka jana alikuja akawa ng'ombe mmoja mkubwa zaidi ya huyu, na tumejaribu kuwatafuta tukiwa na timu ya KWS kutoka Malindi tukiongozwa na mtawali na sergeant hapa.
Sema pole sana kwa hasara kama hii ambayo huyu mnyama amewapatia. Sana sana ripoti ikitoka hapa kukuja ofisi yetu kwamba mko na mnyama simba anawasumbua, sisi huwa tunakuja haraka sana. Jana wakati hiyo ripoti imefika ofisi, tulipanga haraka sana mpaka watu wetu wakaweza kuja hapa, wakaenda wakutoa hii mtego mahali ulikuwa, wakauleta hapa.
Tukiachana na hayo, bunge la kaunti ya Baringo limepitisha ripoti ya kamati iliyosimamia uteuzi wa mawaziri katika kaunti hiyo. Hii ni baada ya wabunge hao kubatilisha jina la mgombea mmoja.
Yeah, thank you very much.
Was barred from enacting any legislation.
This House adopts the report of the Committee on Appointment on the vetting of the 10 nominees.
That I support this motion with an amendment, Mr. Speaker, that the word amendment delete the word not from not suitable to read suitable in the committee report.
As many are of that opinion, say aye. And as many as are of a contrary opinion, say nay. The ayes have it.
Tukisalia katika mabunge ya kaunti, bunge la kaunti ya Busia limepitisha mswada wa mapendekezo la muungano wa NASA kuunda bunge la mwananchi bila pingamizi. Wawakilishi wadi katika bunge hilo wamesema kwamba ni kupitia kwa bunge la mwananchi ambapo dhulma za katiba na kisiasa zitakamilika. Aidha, spika wa bunge hilo Bernard Wamalwa amesema watasubiri mwelekeo zaidi kutoka kwa vinara wa NASA.
To move a motion, as aware that there is a motion from the National Super Alliance. A bigger percentage of Kenyans were not satisfied with the outcome of election. If we cite our Supreme Constitution, Article 1, where the sovereign power squarely lies in the hands of people. And therefore, it is my humble plea that we give consideration to the request made by the National Super Alliance for the purposes of ensuring that we exercise democracy, we exercise equity and fairness when it comes to governing this nation.
As NASA coalition, we want a government that will be inclusive irrespective of the tribe, where one comes from, the gender, or any other reason that may render one helpless.
Honorable members, this said motion is circulating in all the 47 assemblies. We'll therefore wait on the way forward.
Tuwataka jambo la kwanza, uchaguzi wairudie tena. Jambo la pili, tuwe na tume huru ya uchaguzi, manake ukiangalia hapo uchaguzi ambao ulifanyika mwezi wa 8 tarehe 8 haukuwa ya haki na hata koti ikatupilia mbali. Na yale matakwa ambayo NASA ilipeana IEBC yafanya hayo marekebisho, hakuna hata moja lililofanyika. Ndiposa kinara wa NASA, the Right Honorable Engineer Raila Joshua Amolo Odinga, hakuhusika katika hiyo uchaguzi.
Tuelekee Kajiado sasa ambapo mwanahabari wetu Cecilia Wakesho anatuletea taarifa ya jinsi mila na tamaduni zimekuwa kikwazo kwa mtoto wa kike kupata elimu.
Wakiwa na umri wa miaka 13 na 14 mtawalia, wasichana hao wako kwenye wimbi la mimba za mapema sawa na ndoa za lazima ambazo zimeshamiri katika jamii hii ya Wamasai na haswa msimu huu ambapo shule zimefungwa.
Tulikuwa tunaenda church usiku. Sasa huyo kijana akakuja, saa tukapatana siku mbili, nikaanza kupata mimba. Walimu wakaenda kunipima, akaona niko na mimba, nikakuja nyumbani.
Sasa venye tulitokea shule, baba akakuja kuongea na mama, akamwambia juu kuna shida ya school fees, nataka tupeane msichana ndio tupate pesa ya kusomesha kijana.
Lesalina ambalo sio jina lake kamili, aliyekuwa darasa la 3 katika shule moja hapa kijijini Osupuko, kaunti ya Kajiado, angali na matumaini ya kurudi shuleni na kutimiza ndoto yake ya kuwa mwalimu. Mwanawe ana umri wa miezi 2, mimba iliyopachikwa na mvulana jirani wa kidato cha kwanza. Babake mzazi alionyesha kughadhabishwa na tukio hilo, asitake kuzungumza kwenye kamera. Sasa ameapa kumuoza msichana huyu kwa madhumuni ya kujipa mali, haswa baada ya kugharamia deni la hospitali alikojifungulia Lesalina.
Niko na chini ya mzee, hata msichana. Mzee hana nguvu kabisa kwa baba yake. Baba yake nimeongea mbaya na hana nguvu. Na mzee nimeongea, mimi ninyamaze na watoto ninyamaze.
Nilikuwa nataka waniuze, lakini nataka nirudi shule.
Ilivyo desturi katika jamii nyingi za Wamasai, msichana huhesabiwa kama mali na hukomaa pindi baada ya kupitia kisu cha ngariba.
Mwanafunzi huyo wa darasa la 7 alifanikiwa kutoroka babake alipotaka kumuoza kwa mzee asiyemfahamu. Kitinda mimba kwa familia ya watoto 6, ananiambia kwamba tayari dada zake watatu waliozwa, ila hakutaka kufuata mkondo huo. Leo yeye ni mmoja wa watoto 28 ambao wamenasuliwa dhidi ya kuozwa mapema.
Jioni kufika hivi mamangu analia, ameambiwa mbona uliambia msichana aende shule. Sasa venye nilikumkuta mamangu akilia, hata mimi nikaanza kulia. Mamangu akaniambia wewe kaa tu bila kwenda shule juu asubuhi nitaenda kwa chief. Mimi nikakaa. Chief akufika, baba alishatoroka akaenda pali kwingine. Sasa huyo mbaba alikuwa asubuhi kufika ndiye akuja kunipeleka, akashikwa na polisi. Polisi wakanileta Kara, nikaishi hapa.
When you rescue, because there's somebody who has already received a dowry. And so that means there's somebody who will not be happy. And so there is likely to be conflict, and that is why most of the time these children are just left in these families because nobody wants to go that road.
Hafla ya uhamasisho kama hii inayoongozwa na shirika la kuokoa wasichana la Kara ikinuia kupunguza visa vya ukeketaji, ndoa na mimba za mapema katika kaunti hii.
Kenya is at 21% according to the Kenya Demographic Health Survey, and that's very high. Among the Maasai, we are at 76%.
Kwa sasa Lesalina anapotumaini babake atalegeza msimamo na kumruhusu kurejelea masomo yake. Wengine walio kwenye vituo vya kuokoa wasichana wameahidi kujikakamua masomoni ili kuwa kielelezo cha jamii siku za usoni. Cecily Wakesho, KTN News.
Sherehe za tamaduni ya Lamu ambazo huandaliwa kila mwaka kisiwani humo zinatazamiwa kung'oa nanga wiki ijayo, huku matayarisho yakishika kasi kuhakikisha kila kitu kishwari. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anaarifu.
Kisiwani Lamu biashara zinaendelea kama kawaida, na kwa wengi huu ndio msimu wanaojiandaa kuweza kusherehekea tamaduni mbalimbali kupitia hafla ya utamaduni ambao huandaliwa kila mwaka. Kulingana na serikali ya kaunti ya Lamu, kila kitu kishwari kwa hafla hiyo.
Kwa hivyo popote pale upo, tuko na njia nyingi za usafiri, tuko na usafiri wa ndege, kuna ndege karibu 4.
Wakazi pamoja na wafanyabiashara wamejiandaa vilivyo, wakitumai msimu wa kuvuna utakuwa umewadia. Sherehe hizo zinatazamiwa kuandaliwa wiki ijayo kuanzia tarehe 16 hadi 18.
Tupate wageni wazuri, wageni wenye kutupa kazi, kwa sababu kazi zetu tunategemea wageni.
Usalama umeimarishwa kisiwani Lamu, na kutokana na kuwa katika kipindi hichi watalii hupenda sana kuzuru eneo hili, kujionea, kutangamana na wenyeji sawa na kujifunza tamaduni.
Kuhudhuria sherehe kama hii kwa wingi, na tungependa pia kwamba waje Lamu kuko salama na mkamilifu ni Mwenyezi Mungu, na yeye ndio anayetulinda sisi wote. Jambo lolote linalotokea halitokei isipokuwa ni mipango yake, lakini tunahakikishia kwamba hakuna lolote kwa uwezo wake.
Japo mji ni mdogo, lakini ni kivutio kikuu cha utalii humu nchini, hasa pwani ya Kenya. Francis Mtalaki, KTN News, Lamu.
Sasa tuangazie mazingira ya kazi kwa wauguzi katika kaunti ya Pokot Magharibi. Adhuhuri katika hospitali moja kaunti ya West Pokot, Fabian Meli anakutana na wagonjwa. Imekuwa miezi 5 tangu wagonjwa wapate huduma kwake.
Tumefurahi sana, tumeshukuru serikali kwa kusikiza wito wetu.
Furaha yake imechangiwa zaidi na mabadiliko aliyopata katika mazingira yake ya kazi.
County government imetupatia equipments, tulireceive equipments ambazo tutaanza kufanyia kazi.
Kwake, kina mama wanaofika hapa kujifungua hawatakuwa na wasiwasi, kwani watoto watashughulikiwa kwa namna wanayostahili. Kilomita kadhaa kutoka Chepareria, Evelyn Omayo anapiga guu nasi akielekea katika zahanati anayohudumu. Barabara ambayo magari hutumia kufika hapa imeharibika, hivyo gari lina mwisho wake, lakini hilo halijamzuia kutekeleza wajibu wake.
Nilipata ya kwamba majority ya wamama wanajifungulia nyumbani, ndio nikaona ni heri nitafute namna ya kuoffer services za maternity. Nikachukua room moja kwa hii facility, kuna room yenye iko mbele hapo, na nikaenda nikaomba coach, delivery coach moja na also delivery bag. Nimepata mama wawili usiku.
Mazingira yake ya kazi yanasikitisha. Mbali na kitanda anachotumia kuzalisha kina mama, panapokuwa na wanawake zaidi hutumia godoro hili alilonunua mwenyewe. Kwa miaka 3 ambayo amekuwa hapa, Evelyn amewahimiza kina mama wafike kwenye zahanati wakati ni wajawazito na wanapojifungua. Lakini
These so many mothers, they're not really getting the comfortable environment for that free maternity service as it's known in Kenya. Zingine sasa kama wamama wanauliza iko tofauti gani kujifungulia nyumbani na kujifungulia hospitali, sababu hospitali utajifungua na utalala chini.
Watu wanazalishwa hapa?
Kai, this is a maternity.
Akiwa mwingi wa masikitiko, ananieleza wakati mgumu aliopata wakati mmoja akimhudumia mtoto aliyekuwa hali mahututi.
Mvua ilikuwa inanyesha na ni usiku, na wao walikuja kama saa 3 usiku wakaniamsha. Kuja kuangalia mtoto, niliona mtoto alikuwa ni kama ako yellow kabisa, alikuwa na difficulty in breathing. Mtoto mwenyewe ukimwona alikuwa so irritable, na barabara ni mbaya na hakuna pikipiki utaita. But on our way out, anyway, nakumbuka vile niling'ang'ananga na huyo mtoto. In between, before we reached the main road, the baby died as we were going. So that baby ended.
Ubovu wa barabara panaponyesha ni changamoto kuu ambayo huzuia hata magari ya dharura kufika kuwachukua kina mama au mgonjwa yeyote yule anayehitaji matibabu ya kiwango fulani. Hivyo jamaa wa mgonjwa hulazimika kumbeba, kwani wakati mwingine pikipiki haiwezani na hali ya mtu. Japo wauguzi wamerejea kazini baada ya mgomo uliodumu takriban miezi 5, Evelyn Omayo ana uzito moyoni mwake, kwani iwapo hakutakuwa na mabadiliko katika vituo vya afya kama kile anachosimamia, basi huenda hataweza kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Hata hivyo, gavana wa kaunti hii anajibu.
Wiki hii tumetable supplementary budget ambayo nimeketi chini na MCAs tukasema tuangalie one health center kila ward na tuinue mwaka huu ifike kiwango ambayo tutaweza kutuma clinical officer moja, wawili, watatu wa man hiyo zahanati. Alafu of course tutatuma nurses wa manage hiyo health center zingine, ile dispensaries. Mwaka hiyo ingine tunaenda ingine na ingine, so tunakusudia mwaka 5 inapoenda kuisha tuko na karibu health centers yenye iko na nguvu na uwezo karibu tano tano ama sita kila ward.
Utekelezwaji wa maazimio hayo yakingojewa kwa hamu na wauguzi wanaohudumu katika zahanati zilizo mashinani. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN na kutakia wikendi njema. Mimi ni Mashirima Kapombe, kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, kwa heri.